Baada ya Abdul Fattah kushindwa kutekeleza uhalifu ule katika mji wa Madina, taarifa zilimfikia Ba Amrullah, mtawala wa sita wa Misri. Suala la kushindwa kwa njama yake hiyo, aliwekeza mali nyingi kuifanikisha, halikuweza kukatika katika mipango yake, pamoja na kuelezwa yale yote yaliyojiri wakati wa jaribio hilo. Yaani hakuogopa wala kutetereka kwa ufedhuli wake. Mtawala Ba Amrullah alipanga njama ya pili ya kuiba mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na safari hii akaamua aagize kundi la watu waende wakashirikiane katika tukio hilo. Ibn Saadun amesimulia tukio hilo katika kitabu chake na kueleza kuwa njama ya Ba Amrullah safari hii alipanga mpango mwingine tofauti na ule wa awali ambao haukufanikiwa. Wale watu walisafiri mpaka Madina, kisha wakachukua nyumba iliyo karibu na msikiti mtukufu wa Madina ambayo ilikuwa ndio sahihi kwao kwa ajili ya kutekeleza mpango wao. Baada ya kufanikisha kuishi katika nyumba hiyo, wakaanza kuchimba handaki chini kwa chini kuelekea liliko kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wakiendelea na mpango huo, ilipiga radi kubwa katika eneo lile waliokuweko, huku sauti ikisikika ikisema, kaburi la mtume wenu limechimbwa. Ndipo wakazi wa Madina wakatoka nje na kuanza uchunguzi ni nani ambaye anatekeleza mpango huo mchafu. Mwisho wa msako huo, wale madhalim walikamatwa na wakauawa wote kutokana na jaribio hilo. Na hatimaye kwa mara nyingine tena mpango wa Ba Amrullah ukafeli katika kuiba mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikose kufuatilia jaribio la tatu la kutaka kuiba mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.